Naomba tumtafute Mungu kwa bidii sana. Tukatae uvivu, tukatae kujilinganisha. Maeneo mengi watu ambao wanaitwa watu wa kanisani, watu wa ibadani, watu wanaojitoa kwa Mungu, kuna upande mwingine pia adui anaminya vila vitu vyao. Eneo la pili, nguvu zinahitajika kumharibu adui shetani kwenye kila eneo la maisha yetu, asiguse popote. Tuwe makamanda. Amina. Akigusa nyumbani kwako anasema najuta, kwa nini nimepita hapa leo. Sijajua kwako alivyopita juzi alikutana na kitu gani. Ajute akasema, kama nitarudi hapa. Mmoja alisikia siku moja ametumwa kwenye mkutano wa Injili, akawaambia wenzake waliomtuma, niliwaambia tu mmeniingiza kwenye matatizo hapo. Kakamatwa, kamatwa, pigwa chini na gari lake hilo alikuwa anapita hewani hapo, pigwa chini, yuko pale sasa. Niliwaambia. Sasa unatokaje hapo? Akampokea Bwana Yesu, amekuwa Mkristo mzuri tu. Wapendwa, nitakiwa ifike hapo. Sio tunatembelewa nyumbani, napita pale anaona nimekuta mambo ndo yale yale, nasikia raha humu, tunatulizana humu. Nakataa kwa jina la Yesu. Maisha ya staili hiyo ya shetani kutulizana na kuona ni kawaida tu, kajoto joto anakasikilizia. Nakataa kwa jina la Yesu. Sio kwenye maisha ya kwangu, sio kwenye familia, sio kwenye kanisa. Nakataa hiyo hali ya adui kuona tu ni mpaka kawaida kusikia joto joto hapa. Kwa jina la Yesu, moto wake, moto wake na wake daima, na utawaka kwa jina la Yesu, na utawaka, hautazima kwa jina la Yesu. Tujiingize kwenye hilo tanuru la Bwana. Ataunguza kila kiovu na atainua kila kilicho chema kwenye maisha yetu.